Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sharatu bitawhid lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri alhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazaha an hasr aluquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kusema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena ya ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ama leo tunazungumzia ad-dajaja fil manami, kumuota kuku. Kumuota kuku usingizini. Kuku ana maana gani? Anakujulisha nini? Ni ishara gani aliyoibeba kuku katika maisha yako? Isikilize hapa ili uweze kuona maajabu makubwa sana ya ndege huyu kuku katika maisha yako. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video yako hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze tu mara moja, kisha itakuja alama nyekundu, alama ya kengele, kisha nayo hiyo imalizie mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa ya Nyumba ya Tiba na Dua. Ikhwan, ndugu zangu, kumuota kuku katika ndoto inajulisha mambo mengi sana sana sana. Hivyo kumuota kuku usingizini kunajulisha kama haya yafuatayo. Yaani kitendo cha kumuona kuku tu kwamba huyo ni kuku, haijalishi kwamba nakula, naruka, nakimbia, nawika, nafanya nini, hapana. Ile huyu ni kuku tayari hapo hapo fasiri zinaanza kutokelezea. Kwanza, kuku maana yake ni mwanamke mjinga aliye mzuri wa urembo. Ni mwanamke mrembo lakini mjinga, ndiyo maana ya kuku. Lakini kuku kwa maana nyingine maana yake ni mwanamke mwenye uzazi. Mwanamke mwenye uzazi ndiyo fasiri ya kuku. Lakini pia kuku katika ndoto kumuota maana yake ni tunasema ni mwanamke anayemilikiwa. Mwanamke anayemilikiwa ndiyo maana ya kuku. Lakini kitu kingine, kuku katika ndoto tunasema watoto wa mama. Kuku maana yake ni watoto wa mama. Lakini pia kuku kwa namna nyingine tunasema ni mtumishi wa ndani. Kuku maana yake ni mtumishi wa ndani. Lakini pia kuku maana yake nyingine ni mwanamke au wanawake waliodhalili. Wanawake waliodhalili ndiyo maana ya kuku. Kwamba tumemwona kuku basi tayari maana zake zinaanza hapo. Sasa basi tunakuja sasa kuangalia huyu kuku, labda alikuwa anaruka, alikuwa anakimbia, alikuwa na watoto, alikuwa na wika. Hapo sasa ndio tunaanza kunyambua moja baada ya nyingine kuhusiana na kuku. Tunaanza na nukta ya kwanza kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamchinja kuku. Umelala ukaota kwamba unamchinja kuku, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamfukuza mfanyakazi wako wa ndani. Ukiota unamchinja kuku, maana yake unaambiwa utamfukuza mfanyakazi wako wa ndani. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuwinda kuku, ukaota unamuwinda kuku, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata mali nyingi sana tena ya halali. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo katika ndoto kama hii ambayo ni ya bishara njema, pia inatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu aweze kuibariki na tukio lake liweze kutokea. Lakini pia nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema dajaja fil manami. Tunasema mtu anapoota kuwa anakula nyama ya kuku, ukaota kwamba unakula nyama ya kuku, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata mali nyingi ambazo chanzo chake ni kutokea katika ardhi ya Uajemi. Hiyo ndiyo maana ya halisi ya kuota kuku katika hali ya nukta ya tatu. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema dajaja fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kuku na ndege tausi, kuku na ndege tausi wanapigana au Wanaangamizana, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba wewe ni mtu wa mabalaa na uovu. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya nne ya ndoto ya kuota kuku. Kwa hiyo maana yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu akunusuru na balaa hilo ili lisije likatokelezea. Maana yake kisha kutokea maovu kwako wewe, mwisho wa siku utaishia jela, ndiyo maana yake. Lakini pia nukta ya tano ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema dajaja fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachinja kuku mweusi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaoa mwanamke mjane au mwanamke mwenye kulea watoto yatima. Hiyo ndiyo maana halisi ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tena kuku mweusi katika nukta hii ya tano. Na kuota nukta ya sita ya kuota kuku tunasema dajaja fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa vifaranga vya kuku, akaona vifaranga vya kuku, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba watoto wa zinaa. Hiyo inajulisha watoto wa zinaa. Sasa watoto wa zinaa vipi? Itategemea baada ya kuona, kabla ya kuona vifaranga ilikuwaje na baada ya kuona vifaranga ilikuwaje, ndipo maana na tafasiri halisi iweze kupatikana. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema dajaja fil manami. Nasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kawaona kuku nyumbani kwake wengi sana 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 wasiojulikana idadi yao hao kuku, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utawala, utajiri, utaondokewa na hofu, utamiliki mji wako vizuri. Maana yake utapata utawala, maana yake utapata utajiri, maana yake utaondokewa na hofu zote zinazokusonga katika maisha yako. Kama kuna matatizo kadha wa kadha, maana yake unaambiwa sasa hayo yamekwisha hayo, wala usipate na shida katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kumiliki mji mzuri katika mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo jema na ni jambo zuri. Kwa hivyo ili kuweza kuyafikia haya ni kujitahidi sana kupata dua ambazo zinaendana na uhalisia halisi wa nukta muhimu za ndoto hii, ili tukio hili zuri liweze kuja kupatikana. Kwa sababu panapobashiriwa mambo mazuri basi na mabaya hayakawii kukufika, kwa sababu shetani naye hakawii kuja kuchezea ndoto yako nzuri, kwa sababu ashaitanu yaidukumul faqra, shetani anakuahidi ni urofa, na Mwenyezi Mungu anatuahidi utajiri. Sasa kama Mwenyezi Mungu anatuahidi utajiri na shetani yupo karibu yetu, anaweza kuja kuyaharibu pia. Kwa hiyo chukua tahadhari, chukua umakini, ilinde ndoto yako, itunze ndoto yako, istiri ndoto yako. Ndoto yako ni utajiri wako, ndoto yako ni maisha yako. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, ni kuaga kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.